Katika mambo yote unayofanya, ukianza mwenyewe, ukikutana na changamoto, ukirudi kwa Mungu, mara nyingi Mungu huwa haongei. Kumbuka maandiko yanatuambia hapo mwanzo palikuwa na neno, hapakuwa na chochote, palikuwa na neno, naye neno alikuwako mbinguni. Mwanzo wa chochote unahitaji neno la Mungu kwanza, iwe ni mwanzo wa mahusiano, mwanzo wa biashara, mwanzo wa mwaka, mwanzo wa chochote, kwanza lazima kuwe na neno. Na tumejifunza kwenye maandiko biashara nyingi ambazo Mungu hakuhusika katika mwanzo hayo mambo. Baadaye watu walipokutana na changamoto, waliporudi kwa Mungu, Mungu hakuongea. Na hii ndio hata watu unakuta umeanza baadhi ya vitu, umeanza biashara, umeanza ministry, umeanza mahusiano, then katikati unahitaji kumsikia Mungu, lakini unashangaa kila ukiomba Mungu haongei, hafunui, hakuombii kwa ndoto, kwa maono, hakuambii chochote, amekaa kimya. Chunguza, nenda mwanzo, unapoanza hilo jambo ulianza na Bwana. Kama haukuanza na Mungu, basi mara nyingi Mungu ana tabia kukaa kimya. Kuna njia nyingine ya kuweza kufanya. Ningetamani sana ili mwaka huu likawa ni mwaka mzuri kwako, uanze mwaka na Bwana.